Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Basi nipende kuwakaribisha katika kipindi kingine, kipindi cha usomaji wa Biblia, na leo tukiwa katika kitabu cha Ezekieli 36. Tunaanza na kusema, na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu adui amesema juu yenu, aha, na mahali pa juu pa zamani pamekuwa petu tupamiliki. Basi tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu, naam, kwa sababu wamefanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa miliki kwa mabaki ya mataifa, nanyi mmeambwa kwa midomo yao waongeao na kwa masingizio ya watu. Kwa sababu hiyo, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aiambia hivi hiyo milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, mahali palipoharibika na kuwa ukiwa, na miji iliyoachwa na watu, ambayo imekuwa mateka na kuzomewa na mabaki ya mataifa walio karibu pande zote. Basi Bwana Mungu asema hivi, hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa na juu ya Edomu yote waliojiandikia nchi yangu kuwa miliki yao kwa furaha ya mioyo yao yote, kwa jeuri ya roho zao, ili waitupe nje kuwa mawindo. Basi katika kutabiri habari za nchi ya Israeli, uiambie milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nimenena katika wivu wangu na hasira yangu, kwa sababu chukua aibu ya mataifa. Basi Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote, wao watachukua aibu yao. Lakini ninyi, enyi milima ya Israeli, mtachipuza matawi yenu na kuwapa watu wangu Israeli matunda yenu, maana wa karibu kuja. Maana tazama, mimi nasimama upande wenu, nami nitawaelekea, nanyi mtalimwa na kupandwa mbegu. Nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba ya Israeli, naam yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa. Nami nitawakilisha watu ndani yenu kwa kadiri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapo takaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Utakapoamua kubadilika na kufanywa kuwa upya, Mungu ameahidi kuwa ata ile nchi aliyowapia baba zetu Tutakaa nasi tutakuwa watu wake, na yeye atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa watu wake. Na katika nchi hiyo sasa hivi ni ile Kanani ya mbinguni, ambapo tutakapojibadilisha na kujirekebisha na kumwambia Roho wa Mungu akae ndani yetu, ni hakika atakapokaa ndani yetu tutairithi ile nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuahidi, na atatuokoa na uchafu na ataendelea kutunza ngano ghalani. Kuna unatenganisha ngano safi na magugu. Kwa hiyo tutakapotakaswa na kufanywa upya tutakuwa kama ngano safi, na hivyo Kristo atatutunza ghalani mwake. Tutakapobadilishwa na kufanywa tena kuwa upya, tutazikumbuka zile njia zetu mbaya za zamani, tutajichukia wenyewe na tutaamua tangu sasa, tutaamua kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu ili tukapate kuishi na Mungu milele. Na tunaona Mungu ameahidi kuwa tutakapojirekebisha na tutakapoamua kufanywa kuwa upya, atatutakasa maovu yetu yote na atatusafisha na tutafanana na yeye. Bwana Mungu asema hivi, tena kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa na nyumba ya Israeli ili niwatendee, nami nitawaongeza kwa watu kama kundi la kondoo, kama kundi lililo tayari kutolewa sadaka, kama kundi la Yerusalemu katika sikukuu zake zilizoamriwa, ndivyo itakavyojazwa watu wa miji ile iliyokuwa maganjo, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tunaona ni kwa jinsi gani tutakavyojitoa kikamilifu kwa Bwana na tukaamua kupitia yale mateso ambayo tutapitia, Mungu yani atatufanya kuwa, yani tutaongezeka na kuwa kundi la kondoo. Tutakuwa kama kundi la kondoo ambao tayari tumejitoa kuwa kundi la kondoo ambao tayari tupo tayari kutolewa kama sadaka. Na hivyo tutakapojitoa kwa Bwana, Bwana ameahidi kuwa pamoja nasi na ameahidi kututumia kwa kazi yake. Na katika lile fungu la 18 tunaona Israeli walimwacha Bwana, na ndiyo maana Bwana alimwaga hasira yake juu yao na kwa matendo yao mabaya, na Bwana aliwahukumu. Na sisi hapa tutakapoamua kufuata njia zetu mbaya na kumwacha Bwana, Bwana naye atamwaga hasira yake ambayo siku ile ya mwisho tunaona ni kilio na kusaga meno. Ndio ile hasira ambayo Bwana atatumwagia na atatuhukumu. Na hivyo embu tusije tukamwacha Bwana, tutembee katika njia ya Bwana na tumfuate Bwana, maana yeye Bwana ameahidi kuwa pamoja nasi siku zote, na ameahidi kuwa atatusafisha na kutufanya kuwa upya kwenye nia zetu, matendo yetu na mienendo yetu. Hebu tujitoe kwake kikamilifu asubuhi ya leo, tumwambie Bwana, tunaamua kuachana na maovu sasa, tutakase na ukatufanye kuwa kama kondoo wako, na tusiogope ule wakati wa taabu ya Yakobo ikija, tusiogope hata majaribu yatakapokuja, tusiogope. Yaani tuwe tayari kama kondoo ambao wako tayari kutolewa sadaka kwa ajili ya Bwana. Mungu atubariki sana, tumwombe Mungu awe pamoja nasi. Asante. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante sana Baba wa mbinguni, umetusaidia, tumesoma neno lako vyema na tumemaliza vyema. Tunaomba Mungu wa mbinguni uwe pamoja nasi ukituongoza katika kuyatenda mapenzi yako. Usituache Bwana, tunaomba utusaidie tujitoe kikamilifu mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukatutumie kwa kazi yako kama upendavyo, katika jina lako Yesu, amina.